Kwa maelezo hayo tumwachie Mwenyezi Mungu aangazie kiumbe chake.
Joti, Joti kifungua mimba changu, Joti dume langu.
Baba Joti, njoo nisaidie Baba Joti, mtoto macho huku.
Mwanangu mimi, Joti mwanangu, mwanangu. Joti mwanangu, Joti mimi. Joti sanda salauya, Joti afite sanda salauya, Joti afite sanda salauya. Umwana afite sanda salauya, umwana afite sanda salauya, umwana afite sanda salauya.
Kwa nini Joti? Kwa nini Joti afe? Ukimwi? Na mie Suzi nina mimba. Mimba ya Joti. Kisha ina maana na mie nina ukimwi? Maana huambukiza. Ninaangamia hivi hivi. Kwa nini? Sasa nani alaumiwe kwa hili? Mie kwanza sikujua mambo haya. Mama na mjomba walijua juu ya mambo haya ya mapenzi. Mjomba alitaka kujaribu kuzuia balaa.
Ni vyema basi aelimishwe madhara ya kufanya ngono kabla ya wakati wake.
Mama hakuwa radhi kuachana na utamaduni wa kale wa kuweka ukuta baina ya wazazi na watoto. Katika kujadili mambo haya, haya ndiyo madhara yake. Na hapa kwa Mungu wangu, mimi na Joti tungepata bahati ya kuelimishwa, tusingetumbukia.
Maye hufunzwa na fimbo ya mama ina chonde, lakini ya walimwengu yasema ngoja tumkomeshe. Maskini Suzi, hebu yatafakari maisha yake baada ya pale, umri wake, shule, ujauzito na lile gonjwa analo au hana. Na hadithi yangu imeishia hapo, wajukuu zangu.